Me sometimes I fail to understand which government are we in. Ni kama hii gava haitaki vijana, haitaki vijana kabisa kabisa. It's been a couple of days since Sammy Kioko, Sammy Kioko is a comedian, aseme kwamba alipewa tenda na kaunti ya Machakos ya kushona manguo, of which he did. But now the issue is amedemand pesa yenye waliagree imekuwa shida. 19 million cash money imekuwa shida. And you know this a government, this a county government, lakini inakosa 19 million kupeana kwa Sammy Kioko and some tenders wenye walishirikiana kushona hizo manguo. At first, Sammy Kioko came said that amejaribu kukanyaga kwa ofisi ya gavana Wavinya Ndeti ambaye ni gavana wa kaunti ya Machakos, but hapati hiyo chance ya kuongea na yeye, hapewi hiyo chance ya kuzungumza na yeye. Sometimes anakatazwa hata kuingia kwenye ofisi ya kaunti, na si eti ni makosa amefanya, na si eti ni kitu kibaya anaenda kufanya, ana demand haki yake. He did, now he demands, lakini gava haitaki kusikiza. Sammy Kioko na baadhi ya tenders wakaweka press wakicondemn, pia wakaonya serikali ya kaunti ya Machakos wakisema kwamba on Tuesday wataenda mpaka offices za kaunti ya Machakos wakidemand pesa, of which they did, they went. Walipofika huko, do you know what happened? The government that we are in, the rotten government that we are in, walipokea kichapo, walipokea kichapo. Yaani tuseme ni kama umepea mtu deni, umeomba deni yako, umeomba deni yako, umeomba deni yako, umeona huyu mtu ni kama respond. Sasa acha wewe utake step ya kwenda kuchukua hiyo deni. Umeenda mpaka kwake, umeomba deni yako, badala upewe deni yako unapewa kichapo. Hiyo ni gava gani? Which kind of government are we in? That's why nikakwambia this government haitaki vijana, haitaki vijana. Now as we speak, Sammy Kioko yuko hospitalini anapokea matibabu. He was with some friends like Tom Daktari. Where are we heading as a country? Remember, this is the same government yenye iliuanga the Gen Zs time walikuwa wanaandamana 2024. A good number of Gen Zs, they were killed by the government. Yaani imefika point yenye kijana hatasikizwa. Imefika point yenye a young youth, you cannot speak something and somebody listens to you. Yaani imefika point yenye vijana wamekuwa adui kwa serikali. I'm Yona from Yona Reports.
Jua watu wamechoka. All they need is payment. And Madam Governor, today is on a Friday. We are giving you until Monday. Failure to that, personally, me starting with my own family, I want to direct all my family members, friends, relatives, and all people who claim to be my good friends. On Tuesday, very early in the morning, we will head to Machakos. Chukueni matresi zenyu, chukueni vitu zenyu za nyumba, chukueni kila kitu. And I want to tell the governor of Machakos, clear the Machakos County headquarters offices. That will be our next home. We will not get out of there until we are paid ama mtupatie uniforms zetu. Sisi tumechoka kuwabembeleza. We are simping out here. We are begging. Ah, watu wana beg. Na wasikia mpaka kwa sauti zao. Mama, mama, mama. Wale watu over 100 people out there begging. Watu watabeg mpaka lini? Mimi familia yangu, and I want to request wale watu wote wako Machakos and Kenya at large. You've been following our story for the longest. I want you to stand with us for this time. Not only the business people of Machakos, the young people, women, mothers, and everybody. Personally, I'll mobilize people from my community, people who have always depended on my sweat. They come, we go to Machakos. So on Tuesday, Madam Governor, if you don't listen to us, expect Sammy Kioko, the entire family, and these contractors, and everybody who has suffered in the hands of Machakos to come to that county. We will sleep there. We will spend the whole day, not only the whole day, we will spend the whole night there. We will sleep kwa barabara kama watu hawana makwao. Enough is enough. Those people who are waiting us outside there, those are goons. You, the media, you've experienced what we call intimidation right on your faces. Those people outside there waiting for us, we want to tell them we are not fearing. Sisi sasa hatuwaogopi. Sasa pia tumewabembeleza kutosha. We are going outside there.
We are going to meet them. We see what is the worst that can happen. Thank you so much, the media. God bless you.